DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Popote ulipo na kusalimu hujambo. Ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya na mtulivu wa akili mchana huu wa Mei 11 mwaka 2023. Imetimia saa 7 majira ya Afrika Mashariki, hapo Ulaya Kati ni saa 6 dhuhuri. Karibu DW Kiswahili ambapo tunakuletea matangazo ya mchana kutoka hapa Bonn, Ujerumani. Jina langu ni John Juma.
DW habari za ulimwengu.
Nami ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari. Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa la kutana kuijadili Sudan. Watu 25 wauawa katika mapigano kati ya Israel na wanamgambo wa Gaza. Na utulivu warejea Pakistan baada ya jeshi kupelekwa kutuliza ghasia. Habari kamili. Geneva. Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa linafanya kikao cha dharura cha siku moja cha kujadili hali ilivyo nchini Sudan, kuanzia mauaji, majeruhi na ukiukwaji mwingine wa haki za raia katika mzozo uliozuka mwezi uliopita. Baraza hilo linaloundwa na mataifa 47 aidha linatarajia kupigia kura azimio la kuchunguza kwa kina ukiukwaji wa haki nchini Sudan. Hatua hii inafuatia wasiwasi ulioibuliwa na Umoja wa Mataifa kufuatia kilio cha raia waliokumbwa na mzozo na walioelezea mashaka yao juu ya usalama wa chakula na ufikishwaji wa misaada. Mapigano nchini Sudan yaliozuka katikati ya mwezi Aprili kati ya majenerali wawili wanaowania mamlaka hadi sasa yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 600 na maelfu ya raia wameyakimbia makazi yao na tayari yamesambaa hadi maeneo mengine hususan Darfur ambako tayari hali ya usalama ni tete. Gaza City. Wanajeshi wa Israel na wapiganaji wa Gaza wameendelea kupambana mapema hii leo ikiwa ni siku ya tatu ya makabiliano mabaya kabisa kutokea tangu katikati ya mwaka jana. Mapema leo ndege za kijeshi za Israel zilikuwa zikizunguka kwenye maeneo ya Gaza ambayo kwa kiasi kikubwa yalionekana kutelekezwa. Jeshi la Israel limesema zaidi ya maroketi 500 yalirushwa kutoka Gaza tangu Jumanne, ingawa hakukuripotiwa uharibifu wowote, huku kundi la wanamgambo la Islamic Jihad likiliambia shirika la habari la AFP kwamba Israel kwa mara nyingine iliwavurumishia maroketi majira ya saa 3 za asubuhi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema jana usiku kwamba wako katikati ya kampeni na wanaoshambulia vikali ukanda wa Gaza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani mashambulizi yaliyowaua raia karibu 25 na kusema hayakubaliki, huku akizitaka pande zote kujizuia. Islamabad. Hali ya utulivu imerejea nchini Pakistan hii leo baada ya kupelekwa kwa majeshi katika maeneo tofauti ili kuzima ghasia zilizoibuka baada ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa zamani Imran Khan. Kulishuhudiwa shughuli kiasi katika mitaa ambako watu walikimbia na shule zimeendelea kufungwa kwa siku ya pili mfululizo, wakati wanajeshi wakishika doria katika mji mkuu Islamabad, mkoa wa Punjab na mkoa wa kaskazini magharibi wa Khyber Pakhtunkhwa. Jana usiku, waziri wa mambo ya ndani Rana Sanaullah aliviambia vyombo vya habari kwamba wamelazimika kupeleka wanajeshi mitaani ili kukabili ghasia hizo baada ya waziri mkuu Shehbaz Sharif kuwaonya waandamanaji alipokuwa akitetea uamuzi wa kukamatwa kwa Khan. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Niigata, Japan. Waziri wa fedha wa kundi la matajiri kumradhi, mawaziri wa fedha wa kundi la mataifa matajiri duniani la G7 wanakutana nchini Japan kujadiliana kando na masuala mengine namna ya kukabiliana na changamoto za kiuchumi ulimwenguni ambazo ni pamoja na vita nchini Ukraine. Wakati uvamizi wa Urusi nchini humo ukiendelea, washiriki wa mkutano huo wanatarajiwa kujadiliana njia za kufanikisha vizuizi vya kiuchumi dhidi ya Urusi kuwa na ufanisi zaidi. Kabla ya mkutano huo, waziri wa fedha wa Japan Shunichi Suzuki amesema suala la Ukraine litazingatiwa zaidi, lakini pia namna ya kuimarisha mahusiano na taasisi za kifedha.
まずウクライナ情勢を、議論をいたします。
Kwanza nitazungumzia hali ya Ukraine na kuhusiana na msaada kwa Ukraine.
ウ クライナ支 援では、こ れまでの財 政支援やIMF 支援プログラム での大 きな成果 を確認しつつ、開 発金融 機関との 連携強化や、それから周辺国支援も議論をいたします。
Lakini pia kuthibitisha matokeo makubwa ya msaada wa kifedha na programu za msaada za IMF hadi sasa. Tutajadili pia kuimarisha ushirikiano na taasisi za fedha za maendeleo na misaada kwa nchi jirani.
Mawaziri hao pamoja na magavana wa benki kuu wanakutana kwa siku 3 kabla ya mkutano wa kilele baadaye mwezi huu utakaofanyika Hiroshima. Na hatimaye Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema jeshi lake linahitaji muda zaidi wa kujiandaa na mashambulizi ya kushtukiza kwa lengo la kuyarudisha nyuma majeshi ya Urusi. Zelensky amesema kwenye mahojiano na shirika la habari la Uingereza BBC mapema leo kwamba haitakuwa sawa kuanzisha mashambulizi haya kwa sasa kwa kuwa yangeweza kusababisha vifo vya raia wengi. Ukraine inakabiliana na uvamizi wa Urusi kwa zaidi ya miezi 14 sasa. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.